Sana. Mimi naitwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Singida tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa maonyesho ya 7 ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na programu zake, ambao huwa inaratibiwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Taifa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tuna maonyesho sisi ya siku 7, mifuko hiyo itakuwepo pamoja na taasisi zake na waendeshaji programu mbalimbali, lakini na watu mbalimbali ambao wamejitokeza katika kushiriki maonyesho hayo. Lakini lengo ni kuwafikia wananchi kuweza kutambua fursa ambazo zinaendana na mifuko hiyo, na kumekuwa na utamaduni wa kuzunguka mkoa baada ya mkoa kila mwaka, na kwa mwaka huu wa 2024 maonyesho haya yanafanyika katika manispaa ya Singida, viwanja vya Bombardier, mkoa wa Singida.
Mheshimiwa Halima Dendego, baadhi ya wananchi wanafahamu 10% tu, ule mfuko wa 10% tu wa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Pengine unaweza kuambia nini kupitia hiki ambacho kinaenda kufanyika Singida?
Nakushukuru sana. Kiutamaduni tumezoea sana uwezeshaji wananchi kutumia kupitia hizo 10% za halmashauri, lakini pia ule mfuko wa vijana chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kumbe katika programu za serikali tuna mifuko mingi tofauti tofauti na inafikia makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo la ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Watanzania hawa kuelewa hizo fursa, kwa sababu zimelengwa kwa ajili yao na waweze kuzitumia. Kwa hiyo ndio maana maonyesho haya sasa yanafanyika katika ngazi ya mikoa ili kuruhusu wananchi kuweza kujua hizo fursa na waweze kuzitumia. Na katika mwaka huu mikoa ambayo itashiriki moja kwa moja ni mikoa 6, lakini mikoa mingine basi wananchi watashiriki kupitia maonyesho, lakini pia kupitia vyombo vya habari wataona nini kinachoendelea na wataona nini serikali yao inafanya kuwafikia wao katika kuwawezesha kiuchumi.
Sawa, tukiangalia idadi kubwa kupitia sensa ya watu na makazi ni vijana, na vijana wengi wamekuwa hawana ajira rasmi. Kupitia maonyesho haya, nini ambacho vijana wanaweza kuondoka nacho na wanaweza kunufaika nacho?
Nikushukuru sana. Kama unavyojua ajira hizi za serikalini ni tunapata kundi dogo sana, lakini ajira ambazo zitakuwa nyingi na za kujitosheleza ni zile ajira za kujiajiri zinazozalishwa na sekta binafsi au na makundi mbalimbali katika jamii. Na kama ulivyosema, vijana ni kweli ni wengi sana, ni zaidi ya 60% katika maeneo yetu yote. Kwa hiyo ni wao watakachopata kwanza kujua wana fursa ambayo imeandaliwa na serikali yao kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo watumie hizo fursa kuweza kuzifikia na kuanzisha miradi mbalimbali, program mbalimbali ambazo zitawaletea faida wao kama mtu mmoja mmoja, lakini watakapotanuka kuweza kuajiri na vijana wengine.
Haya, nini ambacho wananchi wa Singida wajipange nacho kupitia maonyesho hayo?
Wananchi wa Singida wajipange sana na wajitokeze kwa wingi kufika katika maeneo hayo, kwanza kama wenyeji, lakini fursa imekuja mlangoni. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kuchangamkia hizo fursa na kujifunza na kuelewa. Lakini tunakuwa na watu wengi katika maonyesho haya, kama nilivyosema, mikoa zaidi ya 6 itashiriki moja kwa moja. Hili ni kundi kubwa la watu. Kwa hiyo kwa mimi naliona hii pia ni fursa ya kiuchumi, ni soko hili. Wananchi wa Singida hasa wajasiriamali watakapokuwa wamejipanga vizuri, kila mmoja ataweza kufanya biashara katika kipindi hiki cha siku 7.
Sawa, kina mama wengi wamekuwa ni wahanga wa mikopo ya kausha damu, lakini kupitia maonyesho haya wanaweza kuondoka na jambo gani?
Na kimsingi ndio hilo lengo, ni kuweza kujua kwamba wana fursa ambazo ni rafiki, wana mikopo rafiki, kuna ruzuku zinatolewa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuumia mitaani katika kutumia mikopo hii ya kausha damu, waje waone fursa ambazo na wenyewe zitawafikia kama wakina mama, kama wanawake, kama vijana, ili waweze kujiendeleza kiuchumi badala ya kukaa na wasiwasi baada ya kuenda kuchukua mikopo hiyo ambayo tunaita kausha damu.
Haya, sawa, tumalize kabisa. Wito wako ni upi kwa wana Singida na mikoa jirani ambayo inakusikiliza saizi kupitia 92.9 AFM ukiwa live hewani?
Asante sana. Wito wangu wafike pale, kuna mambo mengi sana ya maana ya msingi ya kujifunza, lakini kuna fursa nyingi zinaenda kuangaziwa kwao. Lakini unajua kama ilivyo asili yetu, tunafanya kazi tukiambatana na burudani mbalimbali. Kwa hiyo pia ni sehemu ya kupata burudani na kuondoa stress, lakini vivyo hivyo lile ni shamba darasa katika kujiendeleza kiuchumi. Waje wajifunze. Ni waombe sana Wanasingida wote wajitokeze kwa wingi, wafike katika vile viwanja vya Bombardier. Sisi Tutakuwa hapo tayari kuwahudumia katika siku zote 7, na maonyesho yetu haya yanafunguliwa tarehe 10 kesho na Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Uratibu na Sera, lakini tutayafunga tarehe 14 mwezi huu wa 9, ambao tunategemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, ndio atakuja kutufungia maonyesho haya. Kwa hiyo ni fursa kwao ya kuja kuzungumza na viongozi pia, wajitokeze kwa wingi na waje, sisi tutawahudumia.
Haya, nikushukuru sana na niwatakie kila laheri katika maonyesho yenu hayo ambayo yanaanza kesho rasmi hapo Singida.
Asante sana, karibuni na nyinyi, tunawakaribisha wadau hapa Dodoma, ni karibu, mnaweza kuja moja kwa moja kushiriki na kupaza sauti zaidi wa Tanzania ikawafikia. Asante sana.